Nikaenda kufungwa kule kwa Mang'aru. Nilikuwa na suruali nyeupe nikanyang'anywa na shati nikanyang'anywa, nikakaa kwenye bukuta. Baadaye marehemu Musa akanihurumia akanipa nguo yake kaoshi, ndio nikawa navaa hiyo. Baadaye Mang'aru akanipa suruali yake. Asubuhi ilikuwa tunachukuliwa tunaenda kulima shambani, kupalilia. Nilipomaliza kupalilia nikawa nalima marando. Nilipomaliza tena kulima marando, kapewa tena shamba lingine la kulima marando. Kulima tulikuwa tunalima mchana na usiku tunapelekwa kwenda kulima. Lakini kula hamna, tunakorogewa tu mauji. Mauji tu hivyo tunakorogewa tunapewa kunywa. Usiku tunatembezwa sehemu za kula. Nyumbani nishafukuzwa mara mbili napelekwa kwenda kula. Ila nakuta chakula zinaisha. Tunarudishwa. Na mwenzangu Musa ndio alikuwa tunatembezwa naye, tunafungwa naye pamoja usiku mle ndani. Tunaendelea hivyo tu kupelekwa kulima, tunapakwa dawa ndio tunapelekwa kwenda kulima.
Mama akasimama akasema, baba, huyu mtoto wangu amepotea mwezi wa kwanza, na baada ya kupotea mwezi wa kwanza hatukujua kwamba ameelekea sehemu gani. Hapo hapo mama akasema kwamba ameonekana majuzi siku ya Jumamosi, ana hali ya kutatanisha, anatoa maudenda, haongei. Basi tukamwita mchungaji, alimumunya tu kama sauti ya kizee ya kukoroma koroma ambayo haieleweki, lakini ikawa imeshindikana. Sasa tumekaa naye hapa hapa, tunafanya kila njia, lakini haiwezekani. Tunakukabidhi huyu kijana ili uweze kumsaidia aweze kuongea, utaweza? Nikasema namuomba Mungu pamoja na mzimu wangu. Kijana huyu naona sansi yangu ya kwanza iliteleza kuongea hamna. Nikafanya njia zingine. Baadaye akapiga mwano. Ni sauti ambayo haieleweki anasema nini. Ya kupiga mwano tu, anaongea vingine tu. Nikasema funguka uongee na urudi kwenye hali uliyokuwa nayo. Mheshimiwa kweli akasema unaniumiza, unanichoma moto. Naona bwana, naomba ufunguke. Kijana kweli alifunguka.
Uliza kwamba wifi eti Shija yupo? Kumwambia Shija yupo, yupo wapi? Watu wanasema wanamuona kwenye shamba la Salome analima. Tena babu, kuna babu yetu anaitwa Samsoni, akasema je, babu yeye eti amesalimiana naye kabisa na akamwambia kwamba naenda wapi? Naenda nyumbani. Sasa kama nashangaa tu kwamba mbona Shija haonekani? Basi akasema kwamba kama yupo basi tutamuona. Ikawa hivyo tu, akasema kwamba Shija wanamuona, lakini sisi hatufanyaje? Hatumuone, hatujui aliko.
Kwenye huo mti. Alipoenda kuangua ile embe kwenye ule mti, kwa mujibu wa maelezo wa mtoa taarifa kwangu, akasema walimkuta mtu kwenye ule mti wa mwembe. Yule mtu kwenye mwembe alimchapa fimbo, sio fimbo. Baadaye yule kijana akapoteza fahamu zake za uelewa. Baadaye yule kijana akawa hayupo tu kama zezeta, haelewi nini kinachoendelea.
Ilikuwa ni pengine ni kimya imefanyika na wao, hata mimi, hata yule ndugu nani shemeji yake akawa anajua kwamba Shija pengine ametoweka kwenye ile shamba, ameenda kwenye kazi zingine, kumbe amefichwa. Unaona? Kwa hiyo nikawa na namna hiyo. Baadaye sasa sikuweza kumuona tena. Ndio
Nilinifuata shambani akanikuta ninalima. Aliponikuta shambani akaniambia, mama, nina shida na wewe nyumbani kwako. Nikamuuliza shida gani? Twende. Ikabidi nije naye mpaka nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu nikakuta amefunga kondoo wawili, mmoja mweupe mwekundu kichwani. Kaniambia, mama, hawa kondoo ni kondoo wangu. Mimi kwa sasa nachunga ng'ombe wa Juma Magoko. Sasa nimeamua kuuza hawa kondoo wangu ili nijikizi mahitaji mimi na mke wangu. Nimeoa mwanamke lakini wameshindana na familia yetu. Dada yangu anamnyanyasa sana, anamkataza kula, anamnyima mboga. Nimeona nitafute chumba nipange na mke wangu.
Mnakaa mnafanya mambo ambayo hayastahili kwenye jamii. Utamaduni huu hatukuzaliwa nao. Mnafanya mambo ya aibu, mambo ya kifedhuli. Hamwezi mkafanya watu watoto wakawa ndondocha kama hivi. Hamwezi mkafanya waganga wakashindana kuharibu watu. Hamwezi mkamkomoa mtu kwa mambo ya ushirikina. Sasa natoa maelekezo leo, OCD, tutaondoka na huyu mama na wale ambao wamekimbia wametajwa majina hapa. Chukua hayo majina, tutawatafuta, tunaondoka nao. Hatutakubali kuona mwananchi anavunja sheria, kwa sababu tunataka wananchi waishi kwa amani.
Na niwaombe muwe watulivu, muwe wasikivu, endeleeni na shughuli zenu. Hawa ambao wametajwa kuhusika na hili jambo, sisi tunaondoka nao.